Blaza, umekuja tu kuchekesha na suti. Blaza, uko serious? Kwani blaza, kwani ye blaza umekuja kufundisha au kuchekesha?
Ninasema naelekezi hapa.
Ah, sema inaelekezi. Jamani, huyu ni mwalimu analipwa mshahara na Magufuli kabisa. Karibu sana mheshimiwa, tuchekeshe. Teacher Bob.
Shukrani. Maendeleo hayana chama eh? Kwa sababu nashangaa wenzangu walivyokuja hapa, mmewapokea kwa vifijo, nderemo na shangwe, kasoro mimi tu. Sijui kwa sababu mimi ni yatima. Eh? Eti kuna unyanyasaji wa kijinsia humu ndani eh? Anyway, mpe jirani yako mkono, mpe na wa pili. Usiniulize utabakiwa na nini. Kumbuka kutoa ni moyo na wala si ehe. Wakati unaendelea kumshikilia, mwambie hongera sana, hatimaye tumeweza kufanikisha swala la mifuko ya plastiki. Sasa tumebakiwa na swala moja tu la tekno. Nijuavyo mimi kama mwalimu, tuna simu na vyombo vya mawasiliano. Eti kaka, hivi tekno ni simu au chombo cha mawasiliano? Sijasema nini? Msitake kujitenganisha na watu wa tekno jamani. Aya, na wale wenzangu wanaoongozwa na kauli mbiu ualimu ni wito, unafikiri wao wanamiliki simu au vyombo vya mawasiliano? Wanamiliki nini walimu? Hey, dada unaangalia kwa huruma kama unakata roho. Wanamiliki nini watu hao? Vyombo vya mawasiliano au simu? Mbona mnanitisha? Ngoja kwanza tu confirm, tuende kwa mifano. Kaka, unamiliki nini?
Mwanangu mdona niko na kazi.
Nyosha tu, usifadhaike moyoni mwako.
Mbona nikwambia mdona na kazi.
Yamkini umekiri kwa kinywa chako ya kwamba mimi ndio bwana wa majeshi.
Kwa jamaa nikwambiaje? Jamaa kidogo anapiga Oscar.
Hebu mbona unatoa nani? Unaona eh? Dada una nini? Naona hii ni kwa hisani eh?
Enzi ya Oscar.
Kwa hisani. Kaka una nini? Wanaonekana tu, hata kuangalia kwenu kwa mashaka, kwa wasiwasi. Kama Petro akatoka kumkana Yesu mara tatu kabla jogoo hajawika. Tushajua. Na ni rahisi tu kuwatambua watu hawa. Rahisi tu kumtambua mtu anamiliki simu au chombo cha mawasiliano.
Nilikaa pale mimi si ndo kakatika.
Mwambie hivi, ninauza simu.
Pale.
Hawa watu huwa hawana shida kuiona simu, kuishika wala kujua rangi. Cha kwanza kukuuliza, unauza simu? Inakaa na chaji? Haya bwana, chaji bwana ni matumizi yako tu, chaji matumizi yako. Sawa, inachukua muda gani? Yaani hapa nimezima data, sijaingia Instagram, Facebook, YouTube na Snapchat, inaweza kamaliza wiki. Washazoea vitu vyao vile, unakichajisha hicho ambacho mlisema nyie, hicho mlichokisema nyie, kinachajishwa, kinakaa na chaji wiki 2, kinakuandikia low battery. Yaani kinakaa na chaji wiki 2, kinavuta, kinaboa hadi una miss kuchajisha. Ndio kinakuandikia betri. Na hawa watu hao wanaongoza kwa kuto kutii sheria bila shuruti. Hicho kitu mlichokisema kinaandika low battery, unafikiri kinachajishwa sasa? Subutu, hawatii sheria. Low battery kinatumiwa, low battery kinatumiwa, low battery kinatumiwa, kinazima. Unafikiri kinachajishwa? Subutu, kinawashwa. Usiniulize kinawashwa wapi. Kinawashwa, kikishawaka low battery kina, hakuna kuchajisha. Low battery kinatumiwa, low battery kinatumiwa, kinazima. Njia pekee watu wao kuchajisha vitu vyao mpaka izime, ikiwashwa isiwake. Lakini sisi watu tunaomiliki simu tunatii sheria bila shuruti, tuna nidhamu ya hali ya juu. Makofi kwangu. Sisi simu ikiandika low battery, simu sio hicho, simu ikiandika low battery, tunatii sheria bila shuruti.
Kwa upande wa kina dada huwa wanapenda kuweka chaji, lakini kwa sisi wanaume wengi huwa tunapendelea kuchomeka. Usiulize unachomeka wapi? Eti kaka, wewe unachomeka wapi? Eh? Tunachomeka kwenye chaja. Na betri la hiyo kitu, ukiachana na simu, betri ya hiyo ingine huwa inatolewa, inawekwa, inachajishwa kwa njia ya kobe kwenye vibanda. Kinapelekwa saa 10 kwa sababu hana wasiwasi, bei yenyewe si changamoto. Kwa promotion, kwa hisani, kinapelekwa saa 10, kinalala huko huko, kinachukuliwa kesho saa 6. Lakini wenye simu tunachajishia majumbani. Huyu mtu mwenye hicho kitu kuna haja ya kuwa na chaja? Kitu kinakaa na chaji wiki 3. Hapo hata kama una chaja lazima upoteze. Wiki 3 hujachajisha bro. Uamuzi ni wako. Uwe na simu au chombo cha uwe na simu au chombo cha. Alafu mjue bosi wangu jamani ana simu, ana hicho kilichobaki jamani. Asije akanisikia hapa akasema namsema. Anyway, kama mimi tu nilivyoamua, nilivyoona kitambi hakina faida yoyote, nikaamua kuachana nacho na kufanya vitu vyenye maana. Sasa brother huko, kwani kitambi kina faida gani? Brother mwenye kitambi sina wewe. Yaani kama wabunge, kama bungeni, bunge la bajeti, kitambi kina faida gani baba? Nijibu. Kitambi hakina faida yoyote zaidi ya kupangusia kioo cha simu. Huwa wanagandaje wenyewe? Utafikiri wamegundua kitu cha maana, kumbe hamna lolote. Na vitu vyao, simu zao ndio zinaongoza kwa kuwa na matatizo screen protector. Sasa brother, kitambi gani sasa? Kitambi kinaota mafungu mafungu. Fungu la kwanza nyuma, la pili hapa kushoto, la tatu hapa mbele, la nne hapa kulia. Fungu pekee wanachokosa watu hawa, fungu pekee wanalolikosa ni fungu la 10. Nafikiri hilo wanamwachia Mwenyezi Mungu. Na ukitaka kumkumbatia huwezi kummaliza. Ili ummalize, ibidi umkumbatie kwa awamu kulingana na idadi ya mafungu alionayo. Yaani ya kwanza, samani jamani, nawatamanisha eh? Maana siku hizi wanawake wanaambia mwanamke akipita tu ukaguna ni shambulio. Sasa sijajua mimi ni shambulio gani jamani? Eh? Sasa ili ummalize mtu huyu umkumbatie kwa awamu. Sasa mtu umkumbatie kwa awamu, huyo ni mme au umeme wa REA vijijini? Kwanza watu wenyewe wajua hata kupenda. Sisi wanaume jamii ya mimi, wanaume jamii ya flat screen, kwa kweli tunajua kupenda. Tunapenda, tunadekeza. Hatuishi tu kupenda upendo wa dhati. Tunaenda extra mile hadi upendo wa this. Wenzetu hawawezi kwa sababu gani? Sisi tunaweza kwa sababu gani? Sisi mioyo yetu ipo jirani na nje. Ni rahisi tu kumpenda mdada watu completely, lakini wenzetu ni kazi sana, kwa sababu mioyo yao ipo mbali, haipo jirani na nje. Sasa imagine moyo upo ndani kule kwenye nyama, umejifunika kwenye nyama, bado ukaja ukafunikwa na mafuta, mpaka uje ukurupushe moyo wa huyu mtu akupende ni leo. Sasa msije mkatoka hapa ukamwacha bebi wako.
Brother, usije ukaoa mwanamke mwembamba sana. We mwanamke olewa na mwanaume mwembamba, lakini mwanaume usioe mwanamke mwembamba sana. Oa mwanamke mnene mnene kidogo. I'm talking with experience, eh? Kwa sababu gani? Mwanamke mnene ukirudi nyumbani jioni ukuta analia, you never get confused. Ukimwangalia tu unajua huyu kanimisi mchana wote analilia nini? Mapenzi. Lakini huyu mwingine jamii ya kwangu, jamii ya flat screen. Ukikuta analia unaweza ukachanganyikiwa. Kwa sababu unashindwa kujua hivi huyu kanimisi analilia mapenzi au anajua analilia chakula. Namshukuru Mwenyezi Mungu, mke wangu sio haba kwa kweli. Kwa sababu tu ukiona kwenye chumba cha mtihani, wallahi huwezi ukafeli somo la Kiswahili. Kwa sababu kichwa chake tu ni jibu la kitendawili kisemacho mjomba hataki tuonane. Kichogo eh? Usitake kunivunjia ndoa yangu bwana. Mimi sijasema kichogo. Eh, nini? Ukitaka kuoa usiombe ushauri kutoka kwa wanandoa. Wanandoa sijui wakoje. Huwa wana discourage tu, hawataki sisi watu wapya tuingie kwenye ndoa. Sijui wana shida gani. Wanandoa hao? Nimekuta rafiki yangu anambia, "Hey, yani Teacher Paul unataka kuoa wewe, unataka kuoa." Unaona anavyonitisha eh? Kwani kuna nini? Kwa nini mnitishe? Eti hey, mke anahitaji uishi naye kwa akili. Akili gani? Anayeniambia hivyo enzi za shule kila mtihani alikuwa anapata 0. Kuna ujuzi gani wa kukaa na mke? Kwani Adamu alisoma jamani? Eh? Alisoma madrasa au? Anakuambia, Teacher Paul unataka kuoa. Umejipanga? Jamani, hapa penye nilipo nimepanga. Na kodi nampa baba mwenye nyumba. Sasa nikitaka kuoa hadi nijipange. Hiyo kodi nitampa nani? Anakuambia, hey, yani Teacher Paul nikikuangalia yani wewe bado kabisa. Yani kuoa wewe bado. Yani wewe kwanza mke wako hata bado hajazaliwa. Jamani, kwa umri huu mke wangu hajazaliwa. Yaani mke wangu huyo itungwe mimba miezi 9. Mjomba Juma yupo tu anasubiriaga. Azaliwa acheze kimama mama kibaba baba. Miaka ngapi? Mjomba Juma yupo tu anasubiriaga. Shule ya msingi miaka 7. Mjomba Juma yupo tu anasubiriaga. Form 4 miaka 4, A level miwili. Mjomba Juma yupo tu anasubiriaga. Chuo kikuu mitano ni daktari huyo. Jumlisha internship 6 years old. Mjomba Juma yupo tu anasubiriaga. Haya, bado tena mchungaji ananiambia hupasi kuwa kwenye mahusiano mpaka pale utakapokuwa kwenye ndoa na mke wako. Mjomba Juma yupo tu anasubiriaga. Hivi jamani, mjomba Juma si atapata kutu? TR